Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, lakini muwafaq na tarehe 28 kwa maana ya mwezi 8, mwezi 28 Ramadhani 1445. Lengo la kuitana ni kama ada yetu, tumekuwa na utamaduni huo kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na alaka kubwa ya sisi na waandishi katika swala zima la kutusaidia kupaza sauti, hasa kwenye mambo ya msingi na mambo makubwa ambayo yanahitaji utekelezaji ima wa taratibu ama wa haraka. Na lengo ni jema tu, kwa sababu waandishi wa habari ndio ulimi ambao kwa hakika unatusaidia sana. Sasa kama mjuavyo, tumo katika mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama nilivyosema leo ni mwezi 28. Na saumu yetu sisi huwa ni siku 29 ama 30. Saumu ya Kiislamu ni siku 29 ama 30. Kwa hiyo utapata picha kwamba inapokuwa leo ni mwezi 28, kwa maana tumeshafunga siku 28. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna uwezekano mkubwa kesho mwezi 29 ikawa mwisho wa saumu ya Ramadhani kwa mwaka huu, kwa sababu inategemea muandamo wa mwezi. Ikiwa mwezi utatoka kesho mwezi 29, ibada yetu ya Idi, swala ya Idi itaswaliwa siku ya Jumatano. Itaswaliwa siku ya Jumatano tarehe 10. Na ikiwa mwezi haukutoka, basi tutakamilisha kwa kuswali swala ya Idi tarehe 11 siku ya Alhamisi. Na kwa utamaduni wetu kama Watanzania, na ndio utamaduni wa Kiislamu, kwamba lazima tuwe na amiri, lazima tuwe na kiongozi, na kiongozi mkuu wa Waislamu nchini ni Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania, na kwa sasa ni Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, na anaongoza kupitia chombo ambacho ndio chombo kinachowasimamia Waislamu nchini, Majlis al-A'la li Shu'uni al-Islamia bi Tanzania, the Muslim Council of Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa maana hiyo tumeona tuitane hapa tupashane habari kwamba kwanza tuwapongeze na kuwapongeza Waislamu kwa hatua kubwa waliochukua ya kutii maelekezo ya Mungu wao, maelekezo ya Mola wao pale alipowataka kufunga mwezi wa Ramadhani. Na saumu ya Kiislamu uzito wake ni pale ambapo unajizuia kula, kunywa, unajizuia matamanio yako toka kuchomoza alfajiri, sio kuchomoza jua, toka kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo utaona kwamba lazima tuwape kongole Waislamu kwa hatua hii kubwa ambayo wameenda nayo, na sasa wako kwenye mwisho na wamefanya mema mengi. Watu Waislamu wamesaidiana, wamesaidia yatima, wamesaidia mafakiri, maskini, wajane, wafanyabiashara wetu wamefanya kazi kubwa, wamefuturisha watu, wamesaidia watu, lakini watu wamebadilika hata kimtazamo, kimatendo. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba Waislamu, maisha tuliyoyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyaishi hata baada ya Ramadhani. Yako maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema kwamba yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi huwa anafananishwa kama aliyemuasi siku ya hukumu. Tutaona ajabu, wewe muda wote umekuwa umevaa kanzu, umevaa stara, umeachana na pombe, umeachana na ulevi wa kila namna, ile siku ya Idi tukakuona umelewa chakari. Kwa hiyo tumewaiteni leo kuwajulisha kwamba tumo ndani ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani na tuna wajibu kuwapongeza Waislamu kwa kuitikia. Lakini tume nafasi kuwapongeza na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ambao walipita kwenye mfungo wao wa Kwaresma. Lakini pamoja na yote tumeendelea kuheshimiana, kupendana, kusaidizana. Hakuna aliyembughudhi mwenzie katika maeneo yetu ya mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapeana habari na kupashana habari kwa masuala ya Idi, ikiwa Mungu atatufikisha siku hiyo ya Idi ambayo mwezi ukaonekana na ukatangazwa na mamlaka zinazohusika kwa maana ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, basi swala ya Idi kimkoa itaswaliwa katika viwanja vya Nyamagana.
Hapa jijini Mwanza. Na tumetoa ruhusa misikiti mingine inaweza ikaswali, lakini swala ya Idi kimkoa inaswaliwa Nyamagana. Shime alaikum, tunaomba Waislamu wajitokeze kwenye swala ya Idi kimkoa. Sanjari na swala ya Idi tutakuwa na baraza la Idi. Baraza la Idi linafanyika kitaifa jijini Dar es Salaam, na maelekezo ni kwamba siku ile ya Idi mosi tutakuwa tunasikiliza, maana mgeni rasmi wa swala ya Idi mwaka huu kitaifa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa siku ile itakuwa vizuri Waislamu wa mkoa wa Mwanza wapate fursa ya kusikiliza hutuba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, lakini kusikia hutuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona baraza la Idi litakuwa Idi pili. Kama itakuwa Idi imetoka mwezi tarehe 10, baraza letu la Idi litakuwa tarehe 11. Ikiwa Idi imetoka tarehe 11, baraza letu la Idi litakuwa tarehe 12. Na kwa mipango yetu ya awali, baraza la Idi mgeni wake rasmi, baraza la Idi la mkoa wa Mwanza, mgeni rasmi ni mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Bwana Saidi Mtanda, ambaye ni mpya katika mkoa wetu. Atapata fursa kupitia jukwaa la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuongea na Waislamu wa mkoa na kuongea na Watanzania wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia tunatarajia eneo itakapofanyikia ni eneo la BOT. Ukumbi wa BOT ndio tunatarajia. Kama utatokea mabadiliko tutafahamishana. Sasa wito wetu, unajua swala ya Idi ni kitu kikubwa. Tumekuwa na mambo kadhaa ambayo tungetamani kuona yanahamasishwa na makhatibu wetu. Katika mkoa wa Mwanza tuna mambo tumeyachagua kwamba kwenye swala za Idi yasemwe hayo. Miongoni mwa mambo hayo, pamoja na kuelezea umuhimu wa ibada ya saumu, furaha ya kufungua, fadhila tulizopata, lakini mashehe zetu wasiache kuzungumzia jambo la umoja baina ya Waislamu, lakini kustahamiliana kwa Watanzania, kwa maana umoja kati ya Waislamu kwa madhehebu zetu zote, taasisi zetu zote, kwa sababu bila umoja hatuwezi kupata mafanikio wala maendeleo. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunahusiana, kuendelea kuishi kwa wema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, lakini kuendelea kuiombea nchi yetu idumu katika amani na utulivu. Haya ni mambo muhimu tunaona kwenye swala ya Idi yazungumzwe. Lakini pia liko jambo ambalo limesahaulika na halifanyiwi kazi kwa haraka kwenye jamii ya Kiislamu, linafanyika lakini haliendi vizuri. Makhatibu wetu wajitahidi kuwakumbusha waumini juu ya umuhimu wa swala la zaka, kutoa zaka, ima zaka ya mali, zaka ya mifugo, zaka ya makulima, zaka ya madini, wahakikishe wanakumbusha Waislamu ili siku ya Kiyama hawa waumini wasije wakaturuka kwamba hamkutuambia. Kwa hiyo tuseme kwamba hili swala la zaka lipate nafasi, sio lazima kwenye hutuba, lakini kwenye ile mikusanyiko lisemwe na lizungumzwe ili watu wetu waweze kuona umuhimu wake. Lakini jambo jingine ambalo lina umuhimu mkubwa ni mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Kwa hiyo ni vizuri kuwajulisha waumini wa Kiislamu, kwa sababu waumini wa Kiislamu ni sehemu ya raia wa nchi hii. Kwa hiyo wana haki kuendelea kufahamishwa juu ya swala kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na una mambo. Mwaka nchi inapokuwa inaingia kwenye uchaguzi, uwe mdogo uwe mkubwa, kuna mambo yake. Moja ya mambo yake ni kuhitaji amani, kuhitaji utulivu, kuhitaji mshikamano, kuhitaji kusimama pamoja kama nchi. Kwa tuwafahamishe Watanzania, Waislamu watakaohudhuria pale kwenye swala zaidi kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini sanjari na hilo, kwa sababu Waislamu hawa ni raia wa Tanzania, na ukishakuwa raia wa Tanzania una haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa wajiandae kwenda kujisajili kwenye daftari lile la kudumu, kwenda kulijadidi daftari lao, waone majina yao yamo. Lakini kama hiyo haitoshi, wale ambao wana uwezo, umejipima mwenyewe unaona unaweza. Na kwa sababu uchaguzi wa nchi yetu unapitia kwenye vyama, hatuwapangii chama. Kile chama watachoona kinawafaa, kinaweza kuwavusha, basi tunataka Waislamu na wao waingie kwenye chaguzi. Lakini sio Waislamu tu, Watanzania kwa ujumla, wale wenye uwezo waingie kwenye kuomba hizo nafasi. Kwa hiyo na tufahamishane hayo. Na la mwisho katika siku ya leo ni kuendelea kuwakumbusha viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kupitia misikiti yetu kwamba tumeweka utaratibu kila mahala pataposwaliwa swala ya Idi paelezwe juu ya mkakati wetu wa ujenzi wa vituo vya afya. Lakini pia tunahitaji vifaa ikiwemo saruji, kokoto, nondo, na hasa nondo ni milimita 16. Kwa hiyo watu wafahamishwe kwamba tunahitaji vitu kwa ajili ya mchakato wetu. Ukizingatia eneo letu Ilemela, wilaya ya Ilemela tumemaliza ile Jengo la OPD kwa maana la wagonjwa wa nje, na sasa tunajitahidi kulisafisha na kuweza kuanza kujenga kichoma taka na kujenga maabara. Lakini ukienda Kishiri tumeanza yule ujenzi wa ghorofa 3, kwa maana tumeanza kuchimba msingi. Lakini ukienda Sengerema tumemaliza na yenyewe OPD. Ukienda Misungwi tayari tumejenga msingi. Sasa haya ni mambo lazima tuwaeleze Waislamu wachangie, na pale patapochangwa fedha kuna utaratibu umewekwa wa namba zile za lipa namba ya Tigo, ya Voda na account. Basi watu wasiache kuelezwa juu ya swala zima la utaratibu tuliojiwekea wa ujenzi wa vituo vya afya ili kufikia mafanikio tunayoyataka. Na kwenye sadaka zitazopatikana tumekubaliana kama mkoa kwamba kila wataposwali swala ya Eid basi 20% ya kitachochangwa kiende katika ujenzi wa vituo vya afya na kinachobakia kibaki kwenye eneo husika kwa ajili ya kukava mambo ya hapo mahala husika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kutoa mkono wa Eid pale ambapo tutapofikia na kuwaombea Waislamu wote katika nchi yetu hii ya Tanzania na mkoa wetu wa Mwanza. Lakini waombe sana mashehe zangu, makhatibu na maimamu, tutumie fursa ya swala ya Eid pia kuiombea nchi idumu kwenye amani, idumu kwenye utulivu. Tuiombee nchi, Mungu aendelee kuipa baraka, fanaka na kheri nyingi. Lakini tusisahau kumwombea jemedari mkuu na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, naye si mwingine ni rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuombee kheri, baraka, fanaka, tumuombee yeye, familia yake, lakini tumuombee yeye na wasaidizi wake ikiwemo Dr. Mpango Majaliwa ambaye ni waziri mkuu, muombee naibu waziri mkuu Dr. Biteko, tuliombee bunge, mahakama, tuombee vyombo vya ulinzi na usalama, na tuombee Watanzania wote, kwa maana siku ya Eid ni siku ya furaha. Basi tufurahike pia kwa kuwaombea dua viongozi wetu. Haya ndio ambayo tumefanya tuwaiteni leo hapa ili mtusaidie kuyafikisha kwenye umma, na huu ndio mwelekeo wetu wa hotuba za Eid na maelezo yetu kuhusu swala ya Eid itaswaliwa wapi na inategemewa kuwa lini kutokana na mwandamo wa mwezi. Tushike huo, mtusaidie kufikisha kwa watu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.